Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Mmoja kati ya marais wenye mvuto mkubwa hivi sasa katika bara la Afrika ni rais wa taifa la Burkina Faso linalopatikana magharibi mwa bara la Afrika, Rais Ibrahim Traore ambaye ni captain wa kijeshi. Ni mengi ambayo umeyasikia kutoka kwake, ikiwemo uongozi wake ambao unaonekana kuvutia Waafrika wengi. Sasa leo Burkina Faso wameamka na sheria nyingine ambayo inaonekana kuwavutia Waafrika na kuwa ya uthubutu. Hii ni mara baada ya rais wa taifa la Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore kupiga marufuku kabisa ushoga na kuweka vifungu vya sheria ambavyo mtu ataadhibiwa navyo endapo atakutwa na hatia ya kufanya mambo hayo ya ushoga. Ni taarifa kutoka nchini Burkina Faso ambapo utawala wa kijeshi kwa kauli moja umepitisha sheria inayoharamisha vitendo vya ushoga kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi. Sheria hiyo inatoa kifungo cha karibu miaka 5 jela kwa watu watakaopatikana wakijihusisha na ushoga. Kwa kitendo ambacho wamekifanya Burkina Faso, inakuwa ni takribani nchi ya 31 ya Kiafrika, yani wanaungana na nchi nyingine 30 za Kiafrika kuharamisha vitendo hivyo, swala ambalo hapo awali kabla Traore hajaingia madarakani halikuwa limepigwa marufuku nchini Burkina Faso kabla ya Kapteni Ibrahim Traore kuchukua madaraka takribani miaka 3 iliyopita. Walikuwa hii sheria hawajaikazia, ama unaweza ukasema walikuwa hawajapiga marufuku. Kwa hiyo wanaingia katika nchi nyingine 31, 30 za Kiafrika, wao wanakuwa 31 katika kuharamisha vitendo hivyo. Si tamaduni za Kiafrika, lakini nchi nyingi za Kiafrika zimekuwa zikikumbana na vikwazo vingi tu kuhusiana na masuala haya ya ushoga, kwa sababu nchi ambazo zinapitisha hizi sheria za kuunga mkono haya masuala haramu ya ushoga zinatoa misaada mingi Afrika, na nchi kama Marekani of course, Uingereza hao, Ujerumani, Canada, kwao sio issue, ni masuala ambayo ni sahihi. Kwa hiyo huwa wanakuwa macho sana na nchi yoyote ya Kiafrika ambayo inakuwa inawawekea vikwazo hawa watu ambao wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo ni kitendo cha uthubutu ambacho amekifanya Ibrahim Traore, na hii ni uthubutu ambao ameendelea kufanya, kwa sababu kama utakumbuka, moja kati ya stori nyingine ambayo imetokea si wiki chache ambazo zimepita ni kitendo pia ambacho alikifanya, kwa maana ya kwamba iliondoa rasmi lugha ya Kifaransa kama lugha rasmi na kuibadilisha kama lugha ya kazi, na ikikuza lugha za kiasili zinazotumika nchini humo kama lugha ya Mor, Bisa, Duyala na Fula. Unaona wamekitoa kabisa Kifaransa kuwa lugha ya kazi. Haya ni mabadiliko ya kikatiba ambayo yanaonyesha hayo, na ilipitishwa mwishoni mwa mwaka 2024 ambapo Rais Traore alieleza kuwa hatua hiyo ni kuelekea uhuru wa kisiasa, kiuchumi na kiutamaduni wa nchi hiyo. Katika miezi ya hivi karibuni, maandamano kadhaa ya kupitishwa kwa katiba mpya yalifanyika nchini humo, ambapo Kapteni Ibrahim Traore ambaye aliingia madarakani 2022 ameahidi marekebisho ya sehemu ya katiba na anaendelea kufanya hivyo. Na hivi juzi pia tuliona alikataa misaada ya Bill Gates ile ya madawa, na akaagiza zile maabara ambazo nyingi zilikuwa zikisimamiwa na Bill Gates ziteketezwe kwa sababu hana imani nazo. Kwa hiyo ni rais ambaye amekuwa akichukua hatua zinazoonekana kuwakera mabwana wa magharibi, lakini wakati huo tusisahau licha ya kwamba anachukua hatua hizi, amekuwa akipata usaidizi wa karibu kabisa kutoka katika nchi ya Urusi, kwa sababu kwa Afrika ilivyo, kwa sababu kuna watu wanasema oh, sasa kwa nini bado wanategemea wazungu? Kwa dunia ilivyo, ili usurvive huwezi kwenda peke yako, hususan kama unatoka Afrika. Ukiamua kuegemea Marekani basi egemea huko. Kwa hiyo amechagua kuegemea Urusi ili awe salama, kwa sababu sera zake yeye hazipo sawa na sera za Amerika, fungamani na sera za nchi za magharibi. Ndio maana unaona masuala ya ushoga hayo hayataki magharibi, kwao wanayataka, ukipinga ni tatizo. Kwa hiyo kashaegemea Urusi, hata akipinga najua hawategemei hao mabwana wa magharibi. Kwenye migodi huko walishawafurusha kitambo, kampuni nyingi za magharibi zimeondoka, zimekuja kampuni za Kirusi pale. Maslahi ya taifa ya Burkina Faso hivi sasa yamepanda, na Tuliona taarifa mbalimbali zikitrendi kwamba jamaa ananusurika sana kupinduliwa kwa sababu magharibi hawataki kabisa aendelee kuwepo pale, hususan taifa la Ufaransa. Wakimuona hivyo unaona huyu anaharibu, anaziba maslahi yetu, na ndo maana analindwa sana na taifa la Urusi. Ipo hivyo. Hapa ni Day 2 News ya leo ninamhusu Captain Ibrahim Traore.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.